How to say I don't care in Swahili. There are three ways of saying I don't care in Swahili. The first one, mimi sijali. Mimi sijali. Mimi sijali. Mimi sijali ukikaa au kwenda. I don't care if you stay or leave. Mimi sijali ukikaa au kwenda. I don't care if you stay or leave. Mimi sijali atasema nini. Mimi sijali atasema nini. I don't care what he'll say. I don't care what he'll say. Unadhani mimi ninajali? Do you think I care? Unadhani mimi ninajali? Do you think I care? These are just some examples. Yeah? Let's find a second way of saying I don't care in Swahili. Hii hainihusu. Hii hainihusu. This doesn't concern me. It doesn't concern me. Let's see some three examples. Yeah? Amepata kazi mpya, lakini hii hainihusu. Amepata kazi mpya, lakini hii hainihusu. He's gotten a new job. However, this doesn't concern me. Hainihusu. Amepata kazi mpya, lakini hii hainihusu. Hainihusu ndwele wala sikio. It doesn't bother me even an inch. It doesn't concern me even an inch. Hainihusu ndwele wala sikio. I mean, literally, it doesn't concern me either the tip of the ear or the whole ear. Hainihusu ndwele wala sikio. This is a Swahili saying. Another example. Hainihusu kuwa amechelewa. Hainihusu kuwa amechelewa. It doesn't concern me that he's late. It doesn't concern me that he is late. Hainihusu kuwa amechelewa. Hainihusu kuwa amechelewa. Hainihusu kuwa yeye ni mjamzito, lazima afanye kazi. Hainihusu kuwa yeye ni mjamzito, lazima afanye kazi. It doesn't concern me that she is pregnant. She must work. Hainihusu kuwa yeye ni mjamzito, lazima afanye kazi. Ouch. Hainihusu kuwa watu watamchekelea. Hainihusu kuwa watu watamchekelea. It doesn't concern me that people will laugh at him. It doesn't concern me that people will laugh at him. Hainihusu kuwa watu watamchekelea. Hainihusu kuwa watu watamchekelea. I know you have many, many great examples. Please drop them at the comment section so that I can go through them. Let's look at the last I don't care phrase in Swahili. Hainisumbui. Hainisumbui. It doesn't bother me. Hainisumbui. It doesn't bother me. Let's look at some few examples. Jinsia ya mwombaji hainisumbui. Jinsia ya mwombaji hainisumbui. The applicant's gender doesn't bother me. The applicant's gender doesn't bother me. I don't care if the gender is male or female. I don't care. Jinsia ya mwombaji hainisumbui. Another example. Apite mtihani au asipite, mimi hainisumbui. Apite mtihani au asipite, mimi hainisumbui. If he passes his exams or not, it doesn't bother me. Apite mtihani au asipite, mimi hainisumbui. Hainisumbui. These and many, many more examples that you can create sentences with mimi sijali, hii hainihusu, na hainisumbui. To just mean I don't care in Swahili. Now you know. Please go ahead, practice these sentences, write them down, and also practice the words. Yeah? Asanteni sana kwa kujiunga na mimi. Tuonane, kwa heri.